The most valuable player MVP of Ivory Coast 2024-2025 season. Huyu mwamba amezaliwa kwa ajili ya kufunga. Ukisikia mtambo wa mabao basi ni bwana Celestine Ecua, na ufahamu ya kuwa hakuwa MVP kwa bahati mbaya. Alimaliza ligi kuu ya Ivory Coast akicheza michezo 27 na kufunga magoli 13, asisti 12 za mabao, huku akimaliza kama mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Celestine Ecua anatoka katika taifa la mpira na mpira anauishi nao unaishi ndani yake. Akiuita unaitika, ana dribble huyo, anafunga huyo, balaa. Kwenye historia ya taifa la Ivory Coast hajawahi kutokea MVP fala, sio masihara. Zizo wa Ivory Coast mnamfahamu vyema, mnalifahamu balaa lake. Ecua ni kijana mdogo bado, akiwa na umri wa miaka 23. Alikuwa akikipiga pale katika klabu ya ASEC Mimosas kama mshambuliaji. As you know, ASEC ni klabu ambayo inasifika kwa kutoa nyota wengi sana katika soka. Huko ndiko alikotoka wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula na wengine wengi. Itoshe kusema Yanga mmepata mali. Hii si mali kutoka Mali, bali ni mali kutoka Cote d'Ivoire. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super 12. Baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Kutoka katika familia ya Mzee Chui sasa ni kwenye familia ya Mfalme wa Nyika, Simba Sports Club. Unaweza ukawaambia sasa kwamba Jonathan Sowah ni mnyama. Hatimaye rasmi klabu ya Simba imemkaribisha mshambuliaji hatari wa Kigana Jonathan Sowah. Sowah ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Singida Black Stars ni mmoja wa washambuliaji tishio sana katika ligi yetu ya Tanzania bara kwa sasa. Sowah alijiunga na Singida Black Stars katika dirisha dogo la usajili akitokea Al Nassr ya huko nchini Libya. Michezo 14 pekee aliyoitumikia Singida Black Stars alifanikiwa kumaliza ligi akiwa tayari anawakaribia wafungaji bora ambao walianza mwanzoni mwa msimu. Sowah alifanikiwa kumaliza ligi akiwa na magoli 13 katika msimu wa 2024 2025 ulioisha hivi karibuni. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao mwanzoni kabisa hata kabla ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili watu wengi walimuhusisha kujiunga na klabu ya Young Africans. Hata katika moja ya mahojiano yake katika vyombo vya habari aliwahi kumtaja Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi hapa Tanzania. Maswali ya wengi, imekuwaje tena Jonathan Sowah kutimkia katika klabu ya Simba na si Young Africans? Kuna wanaosema swala la nidhamu ni tatizo kubwa, wengi wakijaribu kuunganisha dots kwenye ile kadi nyekundu aliyopata wakati wa mechi ya fainali ya CRDB Federation Cup, mechi iliyokutanisha Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Kuna waliofika mbali na kusema kwamba Sowah ni the walking red card, kadi nyekundu inayotembea. Kuna mengi yanasemwa juu yake na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini mashabiki wa klabu ya Simba husema kwamba hii ni kama ile stori ya sungura aliyetamani kuzipata ndizi mbivu, lakini kimo chake kikamfelisha. Baadaye akasema walahi sizitaki mbichi hizi. Mashabiki wa Simba wanaendelea kusisitiza kuwa pesa, fedha, njuruku walizopewa Sowah na klabu ya Simba zilimvutia zaidi ya ofa ya Jangwani. Una lipi la kusema juu ya hili? Unaungana na wanaosema kwamba Simba Sports Club walimpiku Yanga kwenye ofa ama Young Africans walimkataa Sowah kwa sababu za kinidhamu? Niambie hapo kwenye comment. Kama punde si punde, hasa punde ni nani? Yapo ni Super 12, mimi naitwa Dennis Denominator.